Nam, tukielekea kaunti ya Baringo, penzi lazua msiba katika kijiji cha Kapkiamo na katika kaunti hiyo baada ya mwili wa mwanajeshi kupatikana nje ya nyumba ya jamaa ambaye anadaiwa alikuwa na uhusiano na mkewe.
Polisi katika kaunti hiyo wameanzisha uchunguzi.
Wakazi wa kijiji cha Kapkiamo, kaunti ya Baringo, wameamkia tukio la kuhofisha baada ya kupata mwili wa mwanajeshi nje ya nyumba ya Charles Kachekere, mwanaume ambaye anashukiwa alikuwa mpenzi wa mkewe. Marehemu Chepkwony Kimosop anasemekana kutoweka jana jioni kabla ya familia yake ambayo ilikuwa ikimsaka kupata mwili wake nje ya nyumba hiyo. Kulingana na Aaron Yegon, nduguye marehemu, Kimosop amekuwa na matatizo katika uhusiano wake na mkewe baada ya kugundua alikuwa na mpenzi wa nje.
Ni kama huyu jamaa alipoenda kunywa kidogo anaanza kufikiria kuhusu vile huyu jamaa anatumia bibi yake. Ndiposa akaenda kwa jamaa. So kufika pale singeweza kuelezea kwamba alijinyonga kwa sababu hakuna mtu alimwona kwa macho akijinyonga. Ni vile tu tulipata kama anasimama akiwa na kamba kwa shingo.
Familia ya marehemu ambaye ilikuwa na machungu tele wanataka uchunguzi wa haraka ufanywe ili wahusika wa mauaji watambuliwe.
Ndugu yangu hawezi kufa namna hiyo. Just like that. This guy has questions to answer. Sababu huwezi kuniambia ndugu yeye amekosa kujinyonga huko juu kweli. Kwa nini amejinyongea na yeye alikuwa tofauti na yeye na huyu mtu ametumia bibi yake sana. Saa hii nimepiga bibi yake nikamwambia kuja uandike statement vile huyu mzee iliendaje. Amekataa, amekatalia kwa nyumba. Anakatalia kwa nini? Why? So ile kitu iko mimi nataka kweli.
Mshukiwa Charles Kachekere ambaye anadaiwa alikuwa na uhusiano na mkewe amekamatwa ili kusaidia polisi katika uchunguzi wao. Kaltun Jama, NTV.